Kufuzu kwa wanafunzi 125 katika chuo cha utabibu cha Commonwealth katika kaunti ya Kisumu, ambapo ametaja kuchipuka kwa vyuo ambavyo vinahudumu kinyume na sheria, hali ambayo huwaweka wanafunzi katika hali tatanishi baada ya kufuzu kutoka kwa vyuo hivyo.
Haijakubalika na serikali. Tuko na idara ya serikali inaitwa TVET Authority. Hiyo ni agency ambayo inafanya registration ya colleges. Kwa hivyo college yoyote ile ambayo iko Kenya lazima iwe registered. Hata kama ina offer clinical medicine ama ina offer nursing ama ina offer course yoyote ile, lazima iwe registered na TVET Authority.
Kadhalika ametoa wito kwa wazazi na wanafunzi wanaopania kujiunga na vyuo vya kadri kumakinika wakati wanapovichagua vyuo hivyo ili kuepuka athari ambapo vijana hukosa kupata ajira kutokana na mitaala ambayo haijaidhinishwa na mamlaka husika. Kuhusu msukosuko unaoikumba idara ya afya, Profesa Martins Etienne anasema kufikia sasa hakuna uaminifu baina ya wahusika, akitoa wito kwa serikali kutimiza ahadi zake kwa madaktari ili kuepusha migomo ya mara kwa mara.
Which leads to market failure in the labor market, particularly with regard to the medical services provision, because the doctors and other medics are signing in good faith. But on the other hand, the government or whoever negotiating on behalf of the government do not have the intention to honor the CBAs. It's a shame that what has been signed cannot be honored. So nobody trusts another one. Lack of trust is what's leading to the collapse in the provision of medical services. In other words, the market is not functioning well at all the way it should be.
Wakati huo huo, Olivia Akoth, mwalimu mkuu katika chuo cha kadri cha utabibu cha Commonwealth katika kaunti ya Kisumu, ametoa wito kwa serikali kuwapa wanafunzi katika vyuo vya kibinafsi mikopo ya Helb ili kurahisisha shughuli za masomo.
Still, as private TVETs, need government to approve our students for Helb. This would go a long way in helping students who actually are not able to access, and they have joined us, they have been chosen their career, they have matched their training to what their desire is.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.